Wanasikia kana kwamba wanasinywa, ila ni vizuri kujifundisha ni kwa nini unatoa, kwa sababu hata kabla hujakuja kanisani ulikuwa unatoa, nyumbani unatoa. When you are there at home utapata umepea mtu maji, hiyo pia ni kutoa. Utajipata ya kwamba labda umempatia mtu kitu shuleni, hiyo pia ni utoaji. So giving, it is a very, very big topic. In another words, giving, it is a nature. Yani utoaji ni asili ya Mungu. Lakini haswa utoaji ulikuja ukabadilishwa na ikawa utoaji peke yake itakuwa ni kwa wachungaji peke yao. Ila tumekosa kuelewa utoaji katika njia ya ndani. This is our time to learn why we give, why do we give, and what we are supposed to give. Tulipokuwa tunachungulia maandiko siku kadha na miezi kadha ambayo imepita, tumekuwa tukiingia kwa Biblia na kuiangalia kwa undani. And at that point tukapata ya kwamba kuona giving, it is a nature of God. Giving, it is a nature of God. It is a lifestyle. It is what makes God to be God, because he is a giver from the beginning. In another word, tunamuona Mungu katika utoaji wake kwa njia nyingi na mahali kwingi in the Bible, katika ndani ya Biblia. Therefore, this morning I want us to learn, nataka tujifundishe na tuendelee mahali tuliachia. Kitabu cha Biblia yako, chukua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo 14 mahali tuliachia, na tulikuwa tumeanza pale kwa ajili ya kuweza kujifundisha. Kitabu cha Mwanzo mstari wa 14 mstari wa 17, nitarudia hapa. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma, akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19. Akambariki akasema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Na Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. We started from this end and we noticed that there is what we call one type of giving. There is so many types of giving in the Bible. Kuna njia nyingi ama kuna giving katika hali nyingi katika ndani ya Biblia. But today, or from the last Sunday, we have started to dig out about the giving of the tithes and why Abraham gave tithes to the Melchizedek. Now, from that end, we have been learning that tithing was there from the beginning of the book of Genesis 14. Na tukaona ya kwamba tithing, it was actually a free will giving. In another words, tithing katika kitabu cha Biblia haikuwa imewekwa kama sheria ama masharti, ila ilikuwa imewekwa kama ama inaonekana mara ya kwanza ikiwa kama toleo la hiari. Toleo la hiari ni ambapo wewe unatoa kulingana na kile wewe umepanga na sio kile umepangiwa. Nitarudia. Kutoa kwa hiari ni kile wewe unatoa Na sile kile unatoa kwa kupangiwa, sio kwa kusurutishwa, ni kwa hiari yako kuweza kutoa. In this end we see Abraham gave the tithes to the Melchizedek in his heart free. Alitoa sadaka hii kwa njia ya kupenda yeye mwenyewe, hakusukumwa na Melkizedeki kutoa. Melkizedeki aliona ana mali ameshinda, ila hakumshurutisha ampatie. Ila kile Melkizedeki alifanya, alimwapatia baraka ya baraka, alimbariki na akampatia mkate na divai. Badala ya kuchukua kitu kutoka kwa Abrahamu, Melkizedek akiwa ni mfano wa Mungu, yeye ndiye aliyetoa kwa Abrahamu mwanzo. Yeye hakutaka kupokea, lakini wakati ambapo Abrahamu alipokea baraka na mkate, yeye akaresponda na fungu la kumi. Hii ina maana ya kwamba fungu lile alilolitoa la kumi ilikuwa ni kwa njia ya ufunuo. Hakutoa kwa njia ya kutokufahamu, ila alitoa kwa njia ya ufunuo. It was a revelation. Giving, it is not a giving if it is not giving through revelation. Giving, it is a revelation. Why? Because giving, it is a way of worship. Giving, it is a way of worship. Utoaji ni njia ya kuabudu. So when Abraham was blessed and he was given a type of bread and wine, he responded with worshiping God through a revelation of whom was receiving the tithes. Who was receiving the tithes? The recipient of the tithes was in a picture of what we call a theophanies in the Bible. Kuna vitu vinavyoitwa mifano ama inaitwa njia ama kivuli cha Yesu katika maandiko. Yule aliyetoa alikuwa ni kivuli ama mfano wa Mungu ambaye ni Kristo, ambaye anakuja katika kivuli cha ukuhani. Wakati Abrahamu alipata ufunuo, why is he giving? Ndipo basi akaweza kupokea baraka. Wakati alipokea baraka, maandiko inasema ya kwamba hapo hapo naye akaweza kutoa fungu as a way of worship. If you are writing, you can write that giving will respond with through giving as a way of worship. Giving, it is not just a giving if it is not a worship. Why? Because giving, it is what makes giving giving. It is a revelation that you have through worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. What makes your giving giving? It is when you respond through revelation, through worship. It is a worship. It is a way of worshiping God. So wakati ambapo Abraham alipotoa fungu, alikuwa anaabudu Mungu kwa shukrani. He was giving thanksgiving for what God has done. Remember, the recipient here ambaye anaitwa Melchizedek, kuna vitu alizungumza. Sikiza mazungumzo yake, mstari wa 19. Akambariki akasema, Abrahamu, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Namba 2, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi. So what Abraham received, alipata kujua ya kwamba it was not my fight, sio mimi nilienda nikapigana na nguvu zangu. It was not my fight, it is God who fought on my behalf. Ni Mungu alipigana kwa niaba yangu. So si mimi nilipigana kwa niaba yangu, si nguvu zangu, sio mimi nimepigana. It was a revelation.
Ilikuwa ni njia ya kuabudu Mungu kwa njia ya ufunuo. Akaona ya kwamba akaweza kumfahamisha yule kiongozi Melchizedek, akamfahamisha Abraham, akamwambia Mungu na abarikiwe, na Mungu aweze kukubariki, na Mungu na ahimidiwe, ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi, ambaye aliye juu sana, ambaye ndiye aliyewatia, sio wewe uliofanya. It was not your work, it was not your work, it is by the grace of God. Ni kwa njia ya neema ya Mungu umepata kushinda vita. Wakati alijua sio nguvu zake ambazo zimemfanya apigane na kushinda, he responded with the word of fungu la kumi, of the tithes, of the tenth of every kind that he received. So giving, it is a way of responding of revelation of what God has done for you. So in Abraham's table, in Abraham's heart, he was not giving as a tithe. He was giving as a free will offering. Yeye alikuwa anatoa kama sadaka ya shukrani kwa sababu amesikia kile Mungu amemfanyia. So that's why he is giving generously through what God has done. And he gave the tithes to Abraham. He gave the tithes to Melchizedek because he was worshiping God through that giving. So, having said that, you have to understand also, when he came, he responded. We have said he responded as a way of worship. And we have said last Sunday that giving is a responding, is a revelation. Now, there is another thing that you need to understand. If you want to follow up and copy paste this giving to your life, kama unahitaji kuweza kuchukua vile Abrahamu alivyotoa na wewe ukatoe mafungu kama vile Abrahamu alivyotoa, ni lazima uelewe mambo mawili. Jambo la kwanza, ni lazima uelewe ya kwamba alitoa kwa nani. He gave the tithes to who? Number two, alitoa kwa nini? Number three, alitoa hiyo mali yake kutoka wapi? Number four, ile iliyobaki alipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo manne itakusaidia kuelewa ili ukaweze, kama unataka kufanya vile Abrahamu alifanya, unataka kutoa mafungu kama vile alivyotoa, ni lazima uangalie vile principles zile zilizofuata. Jambo la kwanza, alitoa kwa ajili ya kujua ni Mungu amempigania, sio yeye ambaye amejipigania. Namba 2, lazima uelewe haikuwa sheria kwa Abrahamu, bali ilikuwa ni yeye mwenyewe ametoa fungu lile kama njia yake ya kuabudu. It was a way of worship to him, but it was not a way of the law. It was not fulfilling any law. Hakuwa anatimiza sheria yoyote. Hakuwa anatimiza sheria yoyote. But he was just giving via revelation. Praise the living God. Another thing you have to understand is that according to this verse, let us check the reference verse of the same. The reference verse of the same, the book of Hebrews 7 verses 1. The book of Hebrews 7 verses 1. I want us to have these two books as we continue to dig deeper about what Abraham did and what God has done. This is the first time that the word tithes was mentioned in the Bible. This is the first time, and we are beginning there for us to have a clear picture of what happened at that place and what happened, so that we can know when we are teaching others about the same. Praise the living God. Now let us continue with the book of Hebrews 7 verses number 1.
Amen.
Listen. You can read. Hebrews 7.
For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings, and blessed him, to whom also Abraham gave a tenth part of all, first being by interpretation king of righteousness, and after that also king of Salem, which is the king of peace, Without father, without mother, without descent, having neither beginning of the days, nor end of life, but made like unto the sons of God.
Verse 9.
And as I may so say, Levi also, who received tithe, paid tithes to Abraham in Abraham, for he was yet in the loins of his father.
So another thing, when we are talking about tithing in the book of Genesis chapter 14, it is not Abraham who gave tithe, but Levi. Levi who gave tithe in the loins of Abraham. He gave tithes of all because he was the partaker of the worldly priesthood. In another word, the Levites or the Levi family was anointed from the beginning in the loins of Abraham that they will give tithe to Melchizedek for them to partake the worldly system of giving, of receiving tithes. So waliweza kupokea ama walikuwa wanajiunganisha kwa toleo la mafungu la kumi katika kupokea ukuhani wa duniani kutoka kwa Melchizedek. So nataka uelewe jambo hili ya kwamba kama ni mafungu ya kumi unataka kupokea ama unataka kutoa, ni lazima ujue ni kwa nini unatoa na ni kwa nini na ni kwa jambo gani unatoa. Nataka ujue ya kwamba there is no tithings without what we call a priesthood order. Hakuna mambo ya kuweza kuzungumza kuhusu tithing kama hakuna priesthood order. Bwana Yesu asifiwe. So you must understand the system. If you are having a book, kitabu yako, nataka uandike hivi. The system of giving tithes was as follows. Number one, Melchizedek was standing in the gap, or he was standing on the gap as a shadow of Christ. Number two, Abraham, he was the father of the nation of whom the promise was made upon him about the seed. And the seed of Abraham will beget, will bring salvation to all nations. That was the promise that was made upon Abraham. Therefore, in the loins of Abraham there was a Levite, which we said in the book in the last Sunday, ya kwamba katika ndani yake pale kulikuwa na mtu anaitwa Lawi. Yule Lawi alitoka kwa nyumba ya Yakobo, na Yakobo alikuwa na wana 12. So Jacob was the father of the nation of Israel. Ndiye anaitwa Israel. Jacob ndiye anaitwa Israel. So kutoka pale utaona mtiririko wa utoaji wa mafungu ya kumi. So Levi alikuwa aje aingie katika ofisi ya ukuhani. Ndio maanake akatoa akiwa ndani ya miguu ya Ibrahimu kwa ajili ya kupokea huduma ya ukuhani wa duniani kwa njia ya kutoa mafungu. Ndio maanake maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye aliyotoa. Ukisoma mstari wa 9 inasema ya kwamba tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. So the Levi who received tithes in Israel, he also gave tithes through Abraham. That is one way. So if you want to continue with giving tithes in the church, kama utahitaji kuendelea na system hii ya kutoa mafungu ya kumi ndani ya ibada ama ndani ya ushirika, ni lazima uwe na kuhani ambaye anayetoa mbuzi na makondoo kila siku. Number 2, ni lazima uwe na Walawi ambao walikuwa wanasaidia kuhani Ndani ya ile kwa ajili ya kusaidia katika ukuhani. Number 3, ni lazima pia uweze kuwa na kitu kinachoitwa watu wengine ambao wanaitwa another 11 tribes which are going to give in that to sustain you. Kwa sababu yule Levi kazi yake ni kwa nini Levi alikuwa ya kwamba ni lazima ya kwamba yeye angepewa fungu la kumi? Ni kwa nini? Levites were not allowed to they were not allowed to have any land. Hawakukubaliwa kuwa na shamba, kuwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanakubaliwa kuweza kuwa na shamba yeyote, ama kuwa na shamba, ama kuwa na kitu ambacho kinachoitwa, yani they were not allowed kuwa wafanyikazi isipokuwa kutumika kwenye huduma. Hiyo tu ndio ilikuwa inawafanya waweze kuwa pale. Hebu tukaweze kusoma kitabu, nataka tusome kitabu cha Acts 4:36, kitabu cha Matendo ya Mitume 4:36. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts 4:36. Book of Acts 4:36.
And Joseph, whom the apostle was surnamed Barnabas, which is being interpreted the son of consolation, a Levite and of the country of Cyprus, having land, sold it and brought the money and laid it at the apostles' feet.
So kuna jamaa anaitwa Joseph alikuwa pale. Maandiko inasema ya kwamba aliuza shamba na alikuwa part of the Levites. Hiyo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa sababu Levites were not supposed to own any land. If we come to the book of Leviticus, ndio inashikilia mambo ya Levitical order 25 verses 32. Leviticus 25 verses 32. Why Levites received tithes? Ni kwa nini hawa majamaa wanaoitwa Walawi walipokea mafungu ya kumi? Leviticus 25:32.
Pamoja na hayo, miji ya Walawi, nyumba za miji ya milki yao, Walawi wana ruhusa ya kuzikomboa majira yoyote. Tena kama mtu mmoja wa hao Walawi akikomboa, ndipo nyumba iliyouzwa na mji wa milki yake vitatoka katika Yubile. Maana hizo nyumba za miji ya Walawi ni milki yao kati ya wana wa Israeli. Lakini konde la malisho ya miji yao lisiuzwe, kwa kuwa ni milki yao ya daima.
Umeona? Walawi walikuwa wanatengewa mahali pao pa kuishi. The Levites, they were given a specific, specific place. And if that place itauzwa, they were allowed to redeem it. Walikuwa wanaruhusiwa kuikomboa kwa sababu ilikuwa ni mahali pao. Walawi hawakuwa wanaruhusiwa kuweza kujinunulia shamba, ila walipewa shamba na lile shamba lingeuzwa, wao walihitajika kulikomboa.
Walikuwa na ruhusa ya kuikomboa tena kwa sababu ya kuwa wao ilikuwa ni mji wao ama mahali ambapo walikuwa wamepewa. So when you come now to Deuteronomy 18 verses 1. Deuteronomy 18 verse 1. Kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa kwanza.
The priests, the Levites, and all the tribe of Levi.
Aha. The Levites, That is Deuteronomy
18:1.
18:1. Read.
Verse 1. The priests and the Levites and all the tribe of Levi shall have no part nor inheritance in Israel.
Aha. Aha.
They shall eat the offering of the Lord made by fire and his inheritance.
Aha. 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 You have heard? They will eat the offering made by fire. So the Levites, they were not allowed to own any land. They were not allowed to even have a portion of any land or even to do any business. Hawakuruhusiwa kununua shamba, kurithi shamba ama kufanya biashara yoyote. Their work was to work in the sanctuary. Kazi yao ilikuwa wafanye kazi ndani ya madhabahu, ambapo kwa madhabahu hayo hapo ndipo walikuwa wanakula. That's why in verses 1 says, makuhani na Walawi, kabila yote ya Lawi wasiwe na fungu kwa urithi wala urithi pamoja na Israeli, kwa sababu watakula sadaka za Bwana zifanyazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. God is their inheritance. So the Levites' inheritance was in a portion of God. So God was the Levites' inheritance. That's why they were able or they were allowed to partake. Walikuwa wanaruhusiwa kukula sadaka. Na sadaka inayozungumziwa hapa si pesa. Maandiko inasema ya kuteketezwa. Halo? Watakula sadaka za Bwana zifanyazo kwa moto. Pesa haina moto. Walikuwa wanaruhusiwa kula sadaka ambazo zilikuwa zinatokana kwa kuchomwa kwa moto, kwa zile sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa za wanyama. Kwa sababu sadaka zinazozungumziwa hapa haikuwa ni fedha wala ilikuwa ni chakula cha shambani, na pia ilikuwa pia ni mifugo. Na ndio unaona ya kwamba nikawaambia jina sadaka haimaanishi pesa. Tunaposema tutoe sahi, hatuambii watu watoe sadaka, tunawaambia watoe matoleo yao, kwa sababu jina sadaka lilikuwa linawakilisha mahali kuna damu, mahali kulikuwa na damu, mahali kulikuwa na mnyama, mahali kulikuwa na moto ambao ndio ilikuwa inaitwa madhabahu. So the Levites, they were supposed to do like that. Then again, number 3, verses 3, Deuteronomy 18:3. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote, asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. So kama unataka kutoa mafungu ya kumi, sio pesa katika Biblia. Kulingana na Biblia sio pesa.
Ilikuwa ni wanyama na chakula cha shambani. Bwana Yesu asifiwe. So when we continue there, if you read in English verses 4, inasemaje? Verses 4, kama uko na Kiingereza inasemaje? Malimbuko ya nafaka, first fruits,
They receive the first share of the corn.
first share. Yours inasemaje?
The first fruit also of thy corn.
First fruits. Kuna watu ambao wanaitisha watu first fruits. I said from the beginning there is types of giving. Kuna njia nyingi za utoaji katika Agano la Kale. Watu wa makuhani walikuwa wapokee sadaka za mafungu ya kumi, ambayo mafungu haya ya kumi ilikuwa ni ng'ombe na nafaka, ilikuwa ni mifugo na nafaka, haikuwa fedha. Na hivyo basi hawa makuhani ilikuwa wanapewa mara zile vitu za maini za ndani na nyama zake na vitu kama zile, walikuwa wanaruhusiwa kuzila, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa chakula yao. This is the Bible. This is not me. This is the Bible speaking. Maandiko inasema ya kwamba watakuwa wanawahudumia nyinyi na kabila zingine, other tribes. Hebu soma 4 and 5 in English with microphone. The book of Deuteronomy 18, 5, 5 and 4 in English. Soma. Harakisha tafadhali.
The first fruit also of thy corn, of thy wine and of thy oil, and the first of the fleece of thy sheep shall thou give him.
5, 5.
For the Lord thy God has chosen him out of all the tribes to stand to minister in the name of the Lord, him and his sons forever.
So God have chosen Levi tribe to produce a priest and a Levite. Mungu amechagua nyumba ya Lawi kuweza kutoa watumishi wa Walawi na makuhani, na wao hawatakuwa na urithi wowote katika ndani ya nyumba ya Israeli, ila wao hawatahesabiwa, wamehesabiwa urithi wa kufanya kazi ya Mungu katika ndani ya hekalu. They were given to inherit or to be partakers of the ministers of the kingdom together with God. And their share was God. Na ndio maanake wakafaulu. Ndio maandiko ikasema naye Lawi alitoa mafungu ya kumi akiwa katika viuno vya Ibrahimu, kwa sababu yeye alikuwa chosen. Maandiko imesema because I have chosen him and I have chosen him. Remember, wakati Mungu anasema I have chosen him, not here. It is the book of Genesis 14 when God or when Jesus received the tithes in a picture of Melchizedek in that area. Bwana Yesu asifiwe. So when we are talking about giving, and we are talking about giving of tithes, giving of first fruit, they were kind of zilikuwa ni nafaka na pia ilikuwa mifugo. Ilikuwa nafaka na ilikuwa mifugo. Ukiendelea pale anasema, now if a Levite comes from any of your cities throughout Israel, where he resides and comes whenever he wishes to the sanctuary, the place which the Lord chooses, then he shall serve in the name of the Lord his God, like all his fellow Levites who stand there before the Lord. Walikuwa wameruhusiwa kuweza kufanya kazi kwenye madhabahu. Hivyo basi, wapendwa, wakati tunaposema kutoa kuhusu malimbuko, tunapozungumza kuhusu kutoa mafungu ya kumi, kulingana na Israeli, kulingana na jamii ya Israeli, walikuwa wanatoa mifugo na nafaka, na haikuwa mapeni, haikuwa hela.
Na kama unataka kuendelea kupokea mafungu ya kumi, ni lazima pia uendeleze kutoa kafara ya mbuzi na kuendelea kutoa kafara za ng'ombe katika madhabahu, kwa sababu hivyo ndivyo hii oda ilikuwa kutoka mwanzo. Kama unasema wewe ni mjanja, wewe ni mtu ambaye unapenda kufuata Biblia, unasema mimi ni mtu ambaye anafuata Mungu, unafuata Biblia, basi fuata Biblia yote. Kama unapokea mafungu ya kumi, basi kwanza tayarishe ng'ombe, ambia washirika wako, wewe wanakuja na mbuzi, wewe wanakuletea hizo vitu zote, nafaka, wanakuletea mifugo pale kanisani kwako. Na pia pale pale unapokea zile mifugo, unatoa damu na wanasamehewa dhambi, kwa sababu hiyo ndiyo iliyokuwa njia ya kupokea mafungu ya kumi. Hatuwezi kushika Biblia nusu na ingine tuachilie. Kama mafungu ya kumi ilitolewa, pia ni lazima ukumbuke pia kuna vitu vingine vilivyokuwa vinaandamana. Jambo la kwanza lililokuwa linaandamana ni kuhani aliyekuwa ako pale kwenye madhabahu siku zote, ako pale akiweza kuhudumia wana wa Israeli. Na yule ambaye anayeitwa kuhani aliyekuwa pale katika madhabahu, huyo mtu alikuwa hafanyi kazi nyingine. Lakini siku ya leo wale watu wanajiita makuhani, wana magari, wana mashamba, wana familia zao, wamerithi vitu kule. Hao sio makuhani kulingana na Biblia. Mtu hakuwa anapaswa kurithi kitu chochote kutoka nyumbani kwao kama yeye anajiita kuhani wa Mungu, kama kwa oda ya Lawi ama Levites in the Bible. Lakini watu wanataka wachukue mafungu ya kumi na pia warithi mali kwao na wafanye mambo yale mengine. Hiyo ni kutokuelewa maandiko, na hivyo basi ndio ninakufundisha ili uweze kuelewa. So for you to understand. Inawezekana ya kwamba hautanielewa sasa, ila tunapozidi kujifundisha Biblia utazidi kujielewa, kwa sababu maandiko inasema huyo mtu anaitwa Lawi anapaswa kufanya kazi na kuhani kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama wewe ni mbabe sana, wewe unasema ya kwamba ndiyo mimi nashika Biblia kulingana na vile ilivyo. Kumbuka ni lazima ushike mafungu ya kumi, hayo ndiyo ni sawa na mimi sijakataa, na hiyo ni sawa kabisa. Mafungu ya kumi tutoe kabisa, mimi ninakubali. Ila pia usisahau katika kutoa mafungu ya kumi ni lazima ukae kwenye madhabahu kila siku, na usiwe na shamba kwenu, na usiwe na urithi wowote kwenu nyumbani. Na pia jambo la tatu ni lazima ukumbuke pia ni lazima uwe unatoa kondoo na mifugo, na hayo mifugo itakuwa ni sadaka za kuteketezwa, na hapo ndipo unakula, sio fedha ama sio hela.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa oda ya Agano la Kale ya kupokea mafungu ya kumi.
Amen.
Hauwezi kupokea fungu la kumi na wewe mwenyewe unasema unafanya kazi, uko na mashamba na unafanya vitu zile. Utakuwa umeenda kinyume na maandiko mengine. Unataka uchukue maandiko machache, ile ingine uachane nayo, uchukue pale ambapo wewe unaona kuna kufaa, ili udanganye watu ya kwamba wewe ndio kuhani kanisani, ndio uendelee kukula mafungu ya kumi. Biblia inasema mtu yule aliyefaulu kukula mafungu ya kumi ambayo haikuwa pesa na haikuwa mali na haikuwa kitu chochote inaitwa pesa ama hela, ilikuwa ni mifugo, ilikuwa ni mifugo na ilikuwa nafaka. Kama ni hizo vitu zinaletwa, na hivyo basi wale watu wanasherekea, wale ambao wanaitwa makuhani, hao ndio walikuwa wanaruhusiwa kuweza kupata vyakula kwa njia hiyo. So huyo ndiye aliyekuwa anaitwa kuhani. Na pia kuna jambo lingine maandiko inasema hapa, kitabu cha Deuteronomy 18 verses number 9. Tumeona sadaka mara mbili pale. Sadaka ya kwanza inaitwa sadaka ya first fruit. Pia first fruit haikuwa hela, ilikuwa ni vitu za haikuwa mshahara. Kuna watu wanakuambia uniletee mshahara wako wa kwanza. Ukifanya kazi uniletee mshahara wako wa kwanza, uletee mchungaji mshahara wako wa kwanza, kwa sababu mchungaji ndiye kuhani wako. Umletee mshahara wako wa kwanza kama first fruit, na ndio ingine utazidi kupokea. Huo ni wizi ambao watu wameiweka ndani kwenye hizi nyumba zinaitwa kanisa.
Amen.
Ni wizi. Mimi sitawadanganya ili niwanyang'anye pesa, nitawaeleza ni wizi. Halo? Hiyo ni wizi. So hiyo kama unazungumza kuhusu first fruit, ilikuwa sio hela, ilikuwa ni nafaka na mifugo. Halo? Hizo ndizo vitu ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, sio vile tu tunafikiria. Mstari wa 9. When you enter in the land which the Lord your God is giving you, you shall not learn to imitate the detestable or repulsive practices of those nations. There shall not be found among you anyone who makes his son or daughter pass through the fire as a sacrifice. One of who divination and fortune telling, one who practices witchcraft, or one who interprets omens, or a sorcerer, or one who casts a charm or spell, a medium or spirit, or an Nankona, who seeks the dead, who seeks the dead. Let me read in the book of the same in Swahili, verses 9. Deuteronomy 18, 9, verses 18 verses 9. Utakapowakwisha kuingia katika nchi akupayo Mungu, Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Kwa hivyo kulikuwa na mataifa mengine, na hili ni taifa la Israeli lilikuwa linazungumziwa. 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto. Hii ni inazungumzia kuhusu Mlawi. Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshiri. Hawa ni watu wale ambao wamejaa kwenye huduma siku ya leo, wanajifanya ni waonaji, wanabashiri. Walikuwa hawajaruhusiwa kwenye ibada ya Israeli, walikuwa hawajaruhusiwa. 11. Wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hao Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Na uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo, ahadi ya kupewa nabii mpya kama Musa. Mataifa mengine walikuwa hawana Mungu, walikuwa wanafanya vitu zile za kutabiri, kubashiri, urogi, uganga, uchawi, walikuwa wanafanya, ila huyu Mlawi na kuhani wanapewa mawaidha wasiende kwa njia hiyo ya kudanganya watu, kwa njia ya kubashiri, kwa njia ya kufufua watu, kwa njia ya kutoa watu mapepo, kwa njia isiyo ya kufaa, ya kupunga pepo. Wale wapungaji pepo ni wale watu nawaambiaga kila siku ya Jumapili wanakuja wanajifanya wanatoa pepo. Hao wanaitwa wapunga pepo. They do what we call a ministry of demonology. Yaani wao deal na pepo. Hawakuwa wanaruhusiwa kwa mtu ambaye aliyekuwa awe kuhani katika ndani ya nyumba ya Israeli ama Mlawi. Hawakuwa wameruhusiwa. Maandiko inasema ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Mlawi alikuwa amepewa mawaidha ya jinsi atakavyofanya kazi, sio vile yeye anafikiria, sio vile yeye analiwaza, sio vile yeye anajiona. Wacha turuke 10 mstari hiyo Deuteronomy 10 mstari wa 9. Kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 9. Nataka tusome hapo, tuanze mstari wa 7 ndio tuweze kupata kuelewa. Tunazungumzia kuhusu Mlawi. Kwa nini Lawi alipokea mafungu ya 10? Kitabu cha Kuhani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 7. Wakasafiri kutoka huko kwenda Gudgoda. Wakatoka Gudgoda wakaenda Yopatha, nayo ni nchi ya vijito vya maji. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Na wakati huo Bwana alitenga kabila ya Lawi ili walichukue ile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Ndipo asiwe na fungu Lawi wala urithi pamoja na nduguze. Bwana ndiye urithi wake, kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako. Nikakaa mle mlimani kama hapo kwanza siku 40 usiku na mchana. Bwana akanisikiza wakati huo, nao asitake Bwana kukuangamiza. Bwana akaniambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia waimiliki nchi waliowapa baba zao, na kuwa nitawapa. Wapendwa, jambo lingine, Walawi walikuwa wao ndio walikuwa wamefaulu kubeba sanduku la agano. Kazi nyingine ya Walawi ilikuwa sanduku la agano halikuwa libebwa na mtu mwingine. Sanduku la agano lilikuwa linabebwa na Mlawi ambaye alikuwa anafanya karibu sana na mtu aliyekuwa anaitwa kuhani. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuchukua zile damu ambazo Walawi wameweza kuchinja zile mbuzi, naye kuhani anaichukua na anaipeleka mahali patakatifu mno, na pale mbele kulikuwa na sanduku la agano, na juu ya sanduku la agano kulikuwa na malaika wawili, na katikati ya malaika wawili kulikuwa na mahali kulikuwa kunaitwa kiti cha rehema. Hapo ndipo pale alikuwa anaingia na kunyunyuza ile damu yule kuhani, na dhambi za Waisraeli zinakuwa zimeweza kusamehewa. So katika Agano la Kale ilikuwa ni process kubwa sana ya kuweza kusamehea watu dhambi, na ndio maanake Walawi walikuwa wamewekwa wakfu kwa ajili ya kushikilia ukuhani wa Mungu duniani kama kivuli, kama kivuli, sio original. Halo watoto wa Mungu, walifanya hivyo kama kivuli. Ilikuwa ni kivuli, haikuwa halisi. Kumbuka wameambiwa wasirithi kitu, wasifanye kazi yeyote isipokuwa kutumika kwenye madhabahu. Maandiko imetumia jina ya kwamba Mungu atakuwa ndiye urithi wao. Yaani Mungu ndiye urithi wa Walawi. Hawakuwa na urithi mwingine isipokuwa Mungu. Na ndio manake kabila 11 hizi zingine ni lazima zingeweza kuweza kutoa mafungu yao yale ya 10, the tenth lazima wangetoa. Sasa basi tujiulize swali kwa sababu ya yule mtu ambaye anataka kusoma zaidi. Nataka tuweze kuelewa ya kwamba hawa tribes wengine ambao waliokuwa hapa katika Israel walikuwa ni akina nani? 12 tribes of Israel. Unaweza kuandika 12 tribes of Israel. Hawa wengine walikuwa ni tribes, jamii zingine za Kiisraeli. Hivyo basi nataka tujue ya kwamba haikuwezekana hivyo tu, haikuwezekana hivyo rahisi. Ni lazima angechaguliwa na Mungu huyu Lawi ndio aweze kuja, aweze kuwa chini ya wale wengine. Kuna wake wa Jacob alikuwa na wake wanne. Andika wake wanne, andika mmoja hapo Lea, andika mwingine Rachel, mwingine Bilha, na mwingine nani? Mwingine alikuwa anaitwa nani? Mke wa kwanza wa Jacob alikuwa anaitwa Lea, kama unaandika. Akaweza kupata watoto hawa: Reuben, Simeon, Judah, Issachar, Zebulun. Zebulun hao ni wangapi? Levi, Reuben 1, Simeon 2, Levi 3, Judah 4, Issachar 5, and Zebulun. Zebulun.
Zebulun. Okay? Hao ni wangapi?
6.
So hao ndio waliweza kuzaliwa, na kuna wengine wawili, Gad and Asher. There is Gad and Asher. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pia kulikuwa na wake wengine wawili. Halo, nani anaandika? Bado mnaandika ama bado mko katika hali ya kutojielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hao wake wengine, kuna Lecho na kuna Zilpa, kuna Hilda. Yeah? Ha? Bwana Yesu asifiwe. So wote walikuwa watoto 12 ambao waliweza kuzaliwa na wake hawa wanne. Hawa wote ambao tumewataja wakiwa wa kwanza, kuna Reuben, Simon, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Ephraim, Manasseh and Benjamin. Hao ni wangapi wote? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sawa? All of them they were 12. Ambao hawa 12 tribes of Israel, 2 Judah and Levi. Hapo ndipo mambo yote ya wokovu imewekwa juu yake. Levi and nini? Levi and who? And Judah. So hawa tribes wengine wote waliambiwa wawe wanatoa mafungu yao na wapatie Levi, na Levi tribe yake haikuwa inapaswa kufanya kazi yeyote. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Hawakuwa waweza kufanya kazi yeyote isipokuwa kuhudumu kwenye hekalu. Sawa?
Amen.
Jacob mwenyewe alikuja akaahidi kutoa mafungu ya 10. Hiyo ndiyo ninataka tuweze kusoma aya yetu ya mwisho. Jacob alikuja akaahidi kuweza mafungu ya 10, na alipoahidi hakutimiza. So wakati ambapo anapokuja, kwa sababu hapo ndipo kunatupeleka ni kwa nini watu wengi huwa wanasomewa kitabu cha Malaki 2:3:10 kwa ajili ya kutoa mafungu ya nini? Mafungu ya 10. Ukinifuata utanielewa. Haleluya. Kitabu cha Genesis. Kitabu cha Genesis. Haleluya. Kitabu cha Genesis. Na kuna kitabu yangu niko naye hapa sasa, unaweza kuoda kwa wale wako online. I have a book ambayo inazungumzia kuhusu the tithe. Genesis 28:20. Ndio ninafungua hapo pole pole ndio tuweze kuona the way forward. Genesis 28:20. Genesis 28:20. Mwanzo 28 verses,
Yakobo akaweka nadhiri.
ngoja, anzia mstari wa 16. Anzia mstari wa 10 na anzia mstari wa 10. Wacha nisome ili nisome kwa bio. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 28:20, 28:10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua ilikuwa imekuchwa.
Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Huyu ni Jacob. This is Jacob anakuwa promised by God wakati alipokuwa kwenye ndoto. Kumbuka, he was dreaming, or we can call it, ilikuwa ni ndoto ameletewa na Mungu. Alikuwa anaona ngazi watu wakipanda na kushuka akiwa kwenye ndoto. So alipokuwa pale, Mungu akamwambia, malaika akamwambia kwamba Mungu atakubarikia nchi hii unayo umelala hapa, atakubariki, atakupa nchi. Naona? Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Hakuna kitu Jacob anaambiwa afanye ndio apewe shamba, ila yeye Mungu amemwambia atampa tayari. Hakuna kitu amemwambia afanye ndio aweze kupewa. Mungu amemwambia nitakupa tayari tena, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na kwa sababu ya uzao wako ewe Yakobo, ambaye ndiye tumeona ako na makabila 12, uzao wake itabarikiwa, na Mungu ameshamuahidi hayo kabla yeye kufanya jambo lolote. Kama vile vile Ibrahimu alibarikiwa na Melkizedek kabla yeye hajampa fungu la kumi. The same same happened to the Jacob. Na ndiye mwanake anamwambia mimi ni Mungu wa bwana wako Ibrahimu na Isaka. Halo? Ibrahimu na nani? Na Isaka. Anapoendelea pale, anamwambia kwamba mimi nitakupa uzao wako, utaenda mashariki, kaskazini, na utakuwa umebarikiwa kila mahali, utakuwa umebarikiwa. Anapoendelea anasema ya kwamba na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakutendea tena mpaka nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu ndiye anazungumza na Yakobo, na yeye hajazungumza kitu, ila Mungu amemwahidi kutokumuacha, amemwahidi kukaa naye na kumbariki na kumbarikia uzao wake. Hii ni mara ya pili fungu la 10 linatajwa kwenye Biblia. Hii ni mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. This is the second time ambapo fungu la 10 linatajwa kwenye Biblia. Ukiendelea pale anasema ya kwamba akaamka kwenye usingizi, mstari wa 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli baba yupo mahali hapa? Ameamuka akaanza kuzungumza, wala mimi sikujua. Akasema yeye amenenewa baraka na Mungu, lakini anasema mimi sikujua. It is a bad situation whereby God is speaking blessing to your life, but you are still joking. You are still joking. You are not aware. God is speaking blessing to your life, even without doing anything to your life, but you are still joking in your life. Sema, kumbe Mungu amekuwa mahali hapa hata sikujua. Underline, hakujua. This means what he was doing, he was not aware. Kile alichokuwa anazungumza baada ya hayo ilikuwa hayuko katika laini ya kujua, kwa sababu amesema sikujua, didn't know. Na anaendelea anasema, Yakobo naye Yakobo Bwana yupo mahali hapa wala mimi sikujua. 17. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama lini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, hapo ndipo lango la Mungu la mbinguni. Sio Mungu amemwambia aseme maneno hayo, hiyo ni maneno yake mwenyewe. Amesema hapo ni mahali pa Mungu. Mungu hakumwambia hapo ni mahali pake.
Wala hakumwambia hapo ndipo anakaa. Ila Yakobo ndiye anaongea, anazungumza, anasema hapa panatisha kama nini. Hii Mungu anakaa hapa, kumbe hapa ni nyumba ya Mungu. Hebu sikia vile alivyofanya. Yakobo akaondoka naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yaani hapo alipoketi, kulingana na kutokujua yake, akasema hapo alipokuwa ndipo lango la mbinguni. Out of speaking out of ignorance, kuzungumza nje ya kutokujua. It is not everyone who is speaking with knowledge. Sio kila mtu ambaye anayezungumza anazungumza katika hali ya kujua. Jacob was a minister, but he was ministering without knowledge. Mungu amekuja akambarikia, akamfanyia mambo makubwa katika ndoto, akamwahidi hatamuacha. Ila yeye anasema mimi sikujua. Hebu sikiza. I don't want to be in a position where God is speaking to your life, but you are not attentive. Singependa uwe mahali hapa Mungu anazungumza na maisha yako, lakini kila tayari wewe ni joka. You are not aware God is speaking to your life.
Amen.
That is very dangerous thing. But God is speaking to your life, but you are a joking person. Wewe uko tu. This is how Jacob was. Maandiko inasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama gunzo na kulimiminia mafuta juu yake. This is the first time the anointing oil was misused by Jacob. Hii ni wakati wa kwanza mafuta ya anointing oil ya mafuta iliweza kuwa kufanywa misused. Yaani ilifanywa kuwa haina maana na Yakobo. Yakobo akaweza kuanoint mawe. Hakuna mahali katika maelezo ya mafuta ya anointing oil ilielezwa ikaanoint mawe. This was the first time Jacob anointed stone without revelation.
Amen.
Sio kila mtu ambaye ameshika microphone ako na ufunuo. Mtu anaweza kukuwekelea mafuta ya anointing lakini hana ufunuo wote ambao ako nao. Hivyo ndivyo Jacob alifanya. Aliweza kuchukua mawe akaiweka mafuta na akaanza kuzungumza. This was the first time ambapo tunaona mafuta ya anointing oil ikitumika kimakosa without knowledge. Kumbuka amesema I didn't know, I was not aware. Hakuna kitu kibaya kama hii. Akaweza kuanoint nguzo la mawe. We will come to check about anointing, how anointing ilikuwa inamaanisha nini as we go by. Kitabu hiki kinasema tunapomalizia ya kwamba akalisimamisha nguzo kumimina mafuta juu yake. Kitabu cha Mwanzo 28:19. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule kwanza uliitwa Luzu. 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami na akinilinda na katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kwa nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakaponipa hakika nitamtolea wewe sehemu ya kumi. Speaking outside ignorance. Mungu amezungumza na yeye kabla hajasema atafanya nini, na akambariki kabla hajaweka nadhiri. Ila nadhiri yake sasa anataka kuonyesha Mungu akimfanyia ndio na yeye atamfanyia. Hapo ndipo sasa mambo ikawa makosa. Fungu la 10 likaingia dosari ya kwanza. Anasema ya kwamba Mungu akinifanyia hivi na vile, na Mungu amemwahidi tayari atamfanyia. Je, kitu Mungu amekuambia amekufanyia, unahitaji kuweka nadhiri kwa hicho kitu? Si unangojea afanye kile amesema atafanya? Bwana Yesu asifiwe. What God has said he will do, you don't need wewe mwenyewe kuweka nadhiri. You don't need to have a promise.
Amen.
To put yourself in a covenant that God has made to you.
Amen.
Ukiangalia katika utoaji wa Ibrahimu, neema mwanzo ndiyo ilitangulia. Katika utoaji huu wa Mungu kuweka kumweleza vile Ibrahimu hivi vile Yakobo atamfanyia, yeye naye alikuwa ni yeye mwenyewe alizungumza. Neema huzungumza mwanzo, haihitaji tendo lako. Kutoka mwanzo hivyo ndivyo imekuwa. Ila sasa hapa ndipo Yakobo akaweka nadhiri ya kwamba ataweza, Mungu akimfanyia hivi naye atafanya vile, Mungu akinifanyia hivi nami nitamfanyia hivi. Hivyo ndivyo basi huduma ikaweza kuingia kitu kinaitwa dosari. Wapendwa, je, swali ambalo unapaswa kujiuliza baada ya hili ni je, Yakobo aliweka nadhiri aliyoiweza kuizungumza? Kumbuka Ibrahimu tumeona ya kwamba yeye mwenyewe alitoa fungu kutoka kwa zile vitu alizopigana vita, na ile iliyobaki kulingana na masomo ya Jumapili aliwapatia nyumba ya Masedonia.
Amen.
Hakuenda na chochote. Kwa hivyo kama unataka kufuata vile Ibrahimu anafanya, ni utoe fungu, alafu kile kinachobaki kwa ile unayotoa ukapee mtu mwingine, ama ukapee mtu ukapeleke mahali fulani, haisirudi kwako nyumbani. Hiyo ndio utoaji wa Agano la Kale. Hivyo basi wapendwa, naye Yakobo amekuja akaweka nadhiri. Anapoweka nadhiri, mtoto wake Isaka, Isaka alikuwa babake ni Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Sasa Yakobo amekuja hapa naye ameweka nadhiri ya kutoa fungu baada ya Mungu ya kumfanyia mambo yale. Je, swali ambalo nitakuja kulijibu siku ya Jumapili ijayo. Je, aliweza kuweka nadhiri hiyo? Ile nadhiri ambayo aliiweka kwa Mungu ya kwamba atafanya. Je, aliifanya? Aliweza kutoa mafungu hayo aliyoahidi Mungu ya kwamba atayatoa? Kwa sababu tusipoendelea kujifundisha Biblia katika hali ya kujua, tutakuwa na shida. Tutakuwa na shida wapendwa. Tutakuwa na shida kanisani. Tutakuwa na shida kanisani. Tumeona mahali mafungu imekuja, bado hatujakwambia usitoe ama utoe. Kumbuka tunajifundisha maana ya fungu la kumi ni nini, kulingana na vile ilivyokuwa kutoka Agano la Kale mpaka sasa. Je, mpaka hapo tumefika sasa. Tumeona mtu wa pili ambaye ameahidi kutoa fungu la kumi anaitwa Yakobo. Je, alitoa kulingana na nadhiri aliyoiweka? Usikose siku juma ya pili, Jumapili ijayo tutakuwa tunajifundisha zaidi. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Na chukua mikono yako juu tunapomaliza ibada ya siku ya leo. Ni nani kama wewe Bwana? Kuna mwingine kama wewe Bwana? Oh, Kila siku unatufundisha, kila siku ya Jumapili unatufundisha. We give you glory. There is no one like you, our Father. We give you glory and honor. There is no one like you, Jesus. Tunasema ni asante kwa kutupatia mafundisho ya kipekee kuhusu utoaji. Unazidi kutufundisha jinsi ya kutoa. Unazidi kutuonyesha vile ambavyo tunavyohitaji kuvaa, vile tunavyohitaji kukaa kama watoto wako. Tuweze kutoka katika maandiko ambayo yaliyotumika na kuingia katika ufunuo wa kile kilichoko sasa. Thank you, Father, because you are going to teach your people. Utazidi kuwafundisha. We give you glory, we give you honor. There is no one like you, Jesus. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. We give you glory. Tunasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu. Tunapoingia kwa ibada ya pili, naomba ya kwamba ukazidi kujifunua kwetu kwa njia ya kipekee maishani mwetu, ukatufundishe neno lako, tukaweze kujijua na kujielewa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Glory! Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.